Ambacho kimetendeka leo, tunaomba familia kwanza pole kwa familia ambao zimepoteza watu wao hapa, na ni ajali ambayo haingetokea, lakini kwa sababu ni ajali imetendeka, tunataka kuomba serikali ya kaunti pamoja na ushirikiano na serikali kuu waweze kupanua barabara. Kile ambacho kimetendeka hapa ni kwamba barabara yetu ni ndogo. Barabara kutoka Matayos kufika Busia town gari haziwezi kupitana mbili hadi karibu zinagusana, na ile ambayo imetokana leo ni kwa sababu ya barabara kuwa finyu kabisa. So tunaomba serikali ya county government ishirikiane na county na national government ili waweze kupanua barabara kutoka Matayos hadi mjini town, kwa sababu magari mawili hapa makubwa haiwezi pitana vizuri, na ndio kwa maana ajali ya leo imetendeka, na tunajua mikasa kama hii huenda itaendelea kutokea. So tunaomba county government ambayo inasimamiwa na Daktari Otuoma pamoja na serikali kuu ambao sasa KeNHA wanafaa waingilie kati waweze kupanua barabara.
I think driver wa basi ameokolewa, ameenda kutibiwa na tumekuwa na yeye katika harakati hii, ndio gari ya polisi ikakuja ikamchukua. Driver wa trailer ndiye ameungua akakufa papo hapo. Alafu driver wa basi ametupea kwamba alikuwa ananiambia kwamba amekuwa na idadi ya abiria karibu 7 hivi, ndio idadi yenye alinipea, na akaniambia mkijaribu kuokoa watu, mkifikisha idadi ya watu 7, I think mtakuwa mmeokoa watu wote. Nataka niombe county government pamoja na serikali kuu na katika wasimamizi wa barabara KeNHA, tafadhali katika area yetu hii, I think hii ni ajali mara ya pili. Kuna trailer pili ilianguka hapa ikazimishwa, na hiyo inatendeka kwa ajili ya overspeeding ya hapa na barabara pia ni ndogo. Sasa tunajaribu kuomba serikali kuu pamoja na county government itupanulie hii barabara kutoka town vile ilianza mpaka Bumala. Cha pili, tunahitaji bumps kwa hii shule. Hii ni shule. Sasa ingekuwa saa hii imelipuka, petrol station iko pale. Kitu ya kwanza, sijui ni kwa nini waliruhusu petrol station kuwa karibu na shule. Hiyo ni kitu ya kwanza yenye mimi nalalamika. Alafu serikali kuu na county government tunaomba kuanzia kesho mtuwekee hapa bump. Hapa ni mashule, tuko hapa na Mundika Secondary, tuko na special school, tuko na primary. Tunaomba bump hapa tafadhali.
Hii barabara ninaona ya kwamba barabara sio mzuri sana, barabara imeharibika. Kwa hivyo ni nyembamba, barabara ni nyembamba, magari hasiwezi zikakutana vizuri kupita kwa barabara kwa njia mzuri.